Naam, ni siku nyingine tena, karibu sana mtazamaji wa Mlimani TV kwenye kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha Yasemavyo Magazeti. Nitokee kusomea taarifa zote katika kurasa za mbele na nyuma. Anaitwa Andrew Baigezi Nehemia, karibu na moja kwa moja tukianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii asubuhi ya leo ni kwamba kura za pigwa, dosari za shitua, ndio taarifa kubwa zaidi ambayo ipo masuala mazima ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Taarifa nyingine, Ndugulile afariki dunia kabla kukalia kiti chake kipya WHO, Rais UN, vyama vya siasa, spika waguswa. Na taarifa hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, unaweza kusoma kiundani zaidi ya ambayo inahusiana na kifo cha Mheshimiwa Ndugulile. Lakini katika ukurasa wa nyuma, Simba yatakata Afrika, kipa Kamara shujaa adaka penalty na kuwanyima Bravos bao la kuweza kutoka nalo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Soma katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili fahamu kiundani zaidi masuala mazima ya kimichezo. Ramovic asema wachezaji wangu hawako fiti, ndio taarifa ambayo ipo. Ikumbuke huyu ni kocha wa Young Africans ambaye kasema hivi, na hizi ndizo taarifa siku ya leo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa zaidi, amani, utulivu, uchaguzi mitaa, katika ukurasa wa pili. Soma kiundani zaidi ufahamu yanayojiri hapo. Samia amlilia Ndugulile, ndiyo taarifa ambayo ipo katika ukurasa wa 3. Samia amteua Mwema kuongoza bodi TSN, katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili, fahamu kiundani zaidi kwa nini uteuzi umefanyika. Katika ukurasa wa nyuma kwa ajili ya kimichezo gazeti la Habari Leo ni kwamba Simba mguu mzuri michuano kimataifa. Unaweza kusoma pia ufahamu yanayojiri hapo katika klabu ya Simba. Ramovic awatuliza mashabiki Yanga. Singida Big Stars, Azam vitani nafasi ya pili. Soma pia masuala mazima katika Ligi Kuu Tanzania Bara uweze kufahamu. Arteta achekelea ushindi Arsenal katika ukurasa wa 4, ni baada ya Arsenal kutoka na ushindi wa bao 4 dhidi ya 1. Unaweza kusoma kiundani zaidi fahamu katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili, fahamu yale yanayojiri katika klabu ya Arsenal. Na ndio muonekano wa gazeti la Habari Leo katika kurasa za mbele na nyuma siku ya leo. Gazeti la Majira ni kwamba pigo Dkt. Ndugulile awaliza wa Tanzania ni kifo cha mheshimiwa. Kila gazeti imeweza kuandika taarifa hii. NHIF yaja na mapinduzi makubwa ya kihuduma katika ukurasa wa 4 taarifa hii inapatikana. Wanandoa wawili wadaiwa kuua mtoto kwa kujisaidia kwenye nguo, ndio taarifa ambayo ipo hapo. Soma kiundani zaidi pia fahamu kwa nini wameweza kumuua mtoto baada ya kujisaidia kwenye nguo. Samia aongoza wa Tanzania kupiga kura, asisitiza amani, ndio taarifa ambayo pia iliyopewa kipaumbele siku ya leo. Wananchi wanavyofaidi matunda uwekezaji kwenye madini nchini, katika ukurasa wa 11 taarifa hii ndipo inapatikana kiundani zaidi. Rais Samia amlilia Dkt. Ndugulile pia katika ukurasa wa 4, ndio taarifa ambayo imepewa kipaumbele pia katika gazeti la Majira siku ya leo. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Majira ni kwamba Simba Sports yatakata kwa Mkapa kombe la shirikisho, yaichapa Bravos 1-0, awa atuma salamu. Zipi hizo? Soma gazeti la Majira uweze kufahamu kiundani zaidi. Simba Sports Yanga zaumia kifo cha Dkt. Ndugulile, ndiyo taarifa ambayo ipo iliyopewa kipaumbele siku ya leo. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Majira siku ya leo. Mtazamaji, soma kiundani zaidi fahamu taarifa zote hizi. Gazeti la Uhuru kweli daima ni kwamba Rais Samia ahimiza mwendelezo wa amani. Kwa nini? Soma pia uweze kufahamu kiundani zaidi. Mchengerwa asema saa 72 kila kitu hadharani, ndiyo taarifa ambayo ipo hapo. Soma katika ukurasa wa pili ufahamu kiundani zaidi. Rais Dr. Samia amlilia Dr. Faustin Ndugulile, ndiyo taarifa pia ambayo ipo katika magazeti mengi kweli. Miaka 63 ya uhuru, soma katika ukurasa wa pili uweze kufahamu kiundani zaidi juu ya taarifa hii ya miaka 63 ya uhuru. Katika ukurasa wa nyuma kikubwa pointi 3, wanaonekana mastaa wa Simba Sports akiwepo Awa, yupo Mkwala pia, Kibu Dennis akionekana hapo, lakini pia Augustino Kajefa yupo hapo pia. Simba Yanga zamlilia Dkt. Ndugulile pia ndio taarifa ambayo ipo katika gazeti la Uhuru siku ya leo. Saka furaha kama zote katika ukurasa wa pili pia soma ufahamu kiundani zaidi. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Uhuru siku ya leo. Gazeti la Mwananchi Tanzania, kubwa zaidi mshike mshike wa uchaguzi. Kwa nini? Kamata nakala yako uweze kusoma kiundani zaidi ufahamu masuala mazima ya kiuchaguzi. Kifo cha Ndugulile pigo sekta ya afya.
Habari katika ukurasa wa 3, soma pia fahamu. Nyuma ya utoroshaji dhahabu nje na hasara kiuchumi ndio taifa ambayo ipo katika ukurasa wa 14, soma kiundani zaidi. Na hizi ndizo taarifa ambazo zipo, habari picha ikionekana watu wakipiga kura kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa. Uchaguzi ambao uliofanyika hapo jana tarehe 27. Soma kiundani zaidi fahamu pia yanayojiri katika masuala mazima ya kiuchaguzi. Na hizi ndizo taarifa ambazo zipo gazeti la Mwananchi Tanzania siku ya leo. Gazeti la Mwana Sport kati ya michezo na burudani, habari kubwa zaidi, kuna swali wameuliza tu hapo kwamba kuna swali. Nadhani hamna swali kwa wana Simba pia. Mastaa wa Simba Ahoua yupo, Kajefa yupo. Ni baada ya ushindi wa jana hapo baada ya kuibugiza Bravos bao 1-0. Lakini Yanga shida iko hapa. Siri vipigo vitatu mfululizo yatajwa katika ukurasa wa 10 na 11. Soma uweze kufahamu kiundani zaidi siri zipi hizo. Simba yaanza makundi kibabe, Ahoua kama kawa. Lakini vigogo Man United kufanya umafia upi huo? Kamata nakala yako usome katika ukurasa wa 11. Naam, asante sana mtazamaji wa Mlimani TV. Hapa ndipo natamatisha kusoma au kuangazia taarifa zote zilizoandikwa katika magazeti ya siku ya leo katika kurasa za mbele na nyuma ya magazeti haya. Naitwa Andrew Baigezi Nemia, lakini kikubwa zaidi usahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, pia katika Instagram na katika YouTube channel yetu pale, ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kama Mlimani TV, na usitoke kando ya televisheni yako, mengi zaidi yanakuja kutoka hapa Mlimani TV. Asante.